Ilipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji.
Ikiwa ni wewe, ikiwa ni wewe, ikiwa ni wewe, niamuru, niamuru nije kwako nitembee juu ya maji. Ikiwa ni wewe,
Niamuru nije kwako, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji.
Petro akashuka, alikuwa kwenye chombo. Siku moja Bwana Yesu akauaga mkutano, ametoka kuhubiri, ametoka kufundisha. Alafu akawaambia wanafunzi wake, vukeni bahari, mtawakuta huko mbele. Alafu yeye akakwea mlimani huko Mizeituni peke yake. Akaenda huko milimani peke yake. Makutano ameagana nao. Alafu wanafunzi wake akawaambia, pandeni chombo. Wakapanda chombo wavuke bahari. Wakiwa ndani ya chombo wanaendelea na safari, yeye yuko huko milimani. Biblia Takatifu inasema walipofika katikati ya bahari, sio mwishoni mwa bahari, sio mwanzoni mwa bahari, katikati ya bahari, chombo kikaanza kutabika, kwa sababu kulikuwa na upepo wa nguvu, upepo mkali, mawimbi na dhoruba vikaanza kukitabisha kile chombo. Ni chombo ambacho wamekaa mitume mle, chombo ambacho wamekaa walokole mle, chombo ambacho wamekaa Wakristo mle, chombo ambacho wamekaa wanafunzi wa Yesu mle. Na Bwana mkubwa Yesu alikuwa yuko milimani. Biblia Takatifu inatuambia walipofika katikati ya bahari, ndipo misukosuko ikaanza, ndipo tabu ikaanza. Sikia, tunataka kukanyaga matatizo leo. Hatupendi kuona mtu anatupotezea muda. Wengi tuna shida, tunashindwa kulala na tunawaza, tunawazua usiku na mchana. Kwa nini matatizo yako kwangu muda wote? Tupeni nafasi sisi leo tukanyage matatizo yetu. We kama una matatizo nenda, kama una shida rudi nyumbani. Hatujakusanyika hapa kwa hasara. Tunataka tupate faida, tunataka tufunguliwe, tunataka mikosi tuondoke, tunataka magonjwa yatuondoke, tunataka laana zituondoke. Hatutaki kuona wachawi wanatuonea. Mtu mmoja sema amen, sema amen. Hawa walikuwa ndugu zetu, hawa walikuwa walokole wenzetu, hawa walikuwa Wakristo wenzetu. Wakafika katikati ya bahari, wakaanza kusumbuliwa na mawimbi, wakasumbuliwa na upepo mkali. Walikuwa ni watu wenye imani yao, walikuwa ni watu wanaomjua Kristo, lakini walisumbuliwa hapo katikati ya bahari, walitabika sana. Biblia inasema wakati huo wanatabika, Yesu akiwa kule mlimani akawatazama. Siku zote anasema macho ya Mungu yanawaangalia watoto wake.
Wakati fulani unaweza kusema Yesu hajaniona. Kwa mbali kabisa akiwa mlimani, anaona chombo kinataka kuzama, anaona kina Petro wanataka kuzama. Biblia inasema akatoka huko mlimani akafika, wakamwona anatembea juu ya bahari. Kwa nini? Anawajali watoto wake, anawajali watoto wake. Kuna watu hapa hawajui vile Mungu anavyotujali. Hakutaka wafe kabla ya wakati. Alikuwa anawajali, aliwapenda mno, aliwapenda mno. Hakuacha. Alipoona bahari anataka kuwameza, akairisha shughuli zake. Alikuja kwa staili ya ajabu. Hakuja mdogo mdogo, hapana. Sielewi alitembea namna gani. Hakupanda bajaji, hapana. Hakupanda bodaboda, hapana. Hakupanda kosta, hapana. Ila Biblia inaniambia alikuja anatembea juu ya maji, akaikanyaga bahari inayotaka kumeza watoto wake, akaikanyaga bahari inayotaka kuwaua kina Petro, akaja akaikanyaga, maana anawapenda kina Petro. Akaikanyaga bahari, maana inataka kumeza watoto wake, akaikanyaga bahari, akaikanyaga bahari, alafu anatembea juu ya bahari, anawaendea watoto wake kwenye chombo. Wakati anatembea juu ya maji, anaelekea kwa kina Petro. Petro wanaona mtu lakini kama kivuli, wakapiga yowe, manake wakaogopa zaidi. Ni nini tena? Hawakujua kama ni Yesu, kwa sababu hawajawahi kumuona akitembea juu ya maji. Toka wamezaliwa hakuna binadamu aliyetembea kwa miguu juu ya maji. Hata manabii kina Musa hawakutembea juu ya maji. Kina Joshua hawakutembea juu ya maji, isipokuwa Mungu aliyagawa maji ndio wapite. Lakini Yesu akatembea juu ya maji. Ili kuonyesha hakuact, aliruhusu na mtu mwingine atembee. Ili kuonyesha haikuwa kiini macho, akaruhusu na mtu mwingine atembee. Haleluya! Biblia inasema Yesu akasema, msiogope ni mimi, msiogope ni mimi Mwokozi wenu, msiogope ni mimi Bwana Yesu. Petro akasema, kama ni wewe, kama ni wewe, kama ni wewe, Romosheke, kama sio mganga wa kienyeji, kama ni wewe Yesu, kama ni wewe, naomba uniamuru, naomba uniamuru, naomba uniamuru nitembee juu ya maji. Katabosa. Petro alikuwa nafaa sana, anasema naomba uniamuru. Ameona bwana mkubwa anatembea juu ya maji, imani ikamwingia, imani ikamwingia ya ghafla ghafla, imani ikakua. Anasema naomba niamuru, niruhusu na mimi nitembee juu ya matatizo haya. Maana yale maji lilikuwa tatizo kwa Petro, yale maji lilikuwa tatizo kwa wanafunzi wa Bwana Yesu, yale maji ndiyo yalikuwa yanataka kuwameza. Usisahau maji yamemeza wengi, maji yameua wengi. Petro anasema chombo kimeharibika, hiki kimekwama, niruhusu sasa na mimi nitembee juu ya maji. Nataka Yesu akuruhusu sasa. Amenipa ujumbe huu kwa ajili yako. Yesu akasema, Petro tembea.
Nikwambie, Petro hakuogopa maji tena. Marabo shekeri ya bambo. Haleluya. Yale maji aliona yatamuua, lakini Yesu sikuwa amemwambia tembea juu ya maji haya. Biblia inasema kwamba Petro akashuka juu ya chombo, ndani ya chombo akaruka. Hakurukia kwenye mchanga, hakurukia kwenye nchi kavu. Alitoka kwenye chombo akarukia kwenye bahari, alafu akatembea juu. Juu ya tatizo, juu ya shida, juu ya tatizo.